We can fix it.
Wakaazi wa eneo la Chigato wakiongozwa na Bwana Victor Safari Nyanje, mwakilishi wa wadi ya Kasemeni, wamejitokeza kwa wingi kufukuza wafanyikazi wa mradi wa bwawa la Mwache kusitisha kazi hiyo kujenga shule ya ECD ambayo mkandarasi huyo alikuwa amewageuzia ramani ya mwanzo wakaleta ramani nyingine. Wakizungumza na wanahabari katika kikao hicho, kuombwa mhandisi waelezee kuwa wameruhusiwa na nani waendelee na ujenzi huo ambao kabla hawajajulishwa wakazi pamoja na kiongozi wa Kasemeni Bwana Victor Safari Nyanje. Mwakilishi wa Kasemeni Victor Safari Nyanje amewataka mkandarasi na mkandarasi mdogo kuheshimu maoni ya wananchi kwa sababu waliweka mkutano na wananchi wakawaambia wazi kwamba wanataka ramani ya mwanzo ambayo inasema ECDE ijengwe madarasa 6 na kutaka waondoke kwenye eneo hilo.
Mimi nataka niambie contractor na subcontractor, mheshimu maoni ya wananchi. Nyinyi mliweka mkutano hapa na wananchi wakaambia wazi wanataka ile plani ya mwanzo ile ambayo ECD ilikuwa ijengwe na madarasa 6 na vitu vingi sana, lakini sasa nyinyi mna lazima ya kwamba mfanye vile ambavyo mnataka. Tumekuja hapa leo na tumwambia kwa heshima muondoke, hakuna mtu amefanya lolote hapa. Kila mtu amekuja hapa amekuja kuambia contractor aende zake, na tumesema contractor, subcontractor, tumewambia hii Kasemeni, hizi shule ni zetu sisi, tunataka tuitwe wananchi wote wakiwa pale waambiwa kwamba shule itajengwa namna hii kama vile tulivyokubaliana. Mkijaribu kulazimisha, sisi hatutakubali, tutaendelea kukataa.
Vile vile amesema kuwa ramani hiyo ya kwanza ilikuwa ya madarasa 6, nyumba za walimu, choo na uwanja wa kuchezea, na ramani mpya inasema madarasa 3. Akiendelea kusema kuwa bajeti ya shule zote ni milioni 450.
Na sisi tuko tayari kwa sababu hapa ni kwetu, hatuondoki. Kama mnataka muje mtulie hapa kwetu, lakini hatutaondoka hapa, lakini na nyinyi hatutamruhusu mfanye vile mnataka. Ramani ya kwanza ya shule ya Fulugani ilikuwa ya gorofa na madarasa 26. Hii shule ilikuwa na madarasa 6 na nyumba za walimu na choo nzuri, playground. Lakini sasa hivi ninavyosimama hapa najua ile new design ina madarasa 3. Alafu budget ya shule zote tatu ni milioni 450. Shule hii inaweza kujengwa, hiyo milioni 450 inaweza kujenga shule karibu 5 za gorofa.
Kazi wa Kasemeni akisema ya kwamba kaunti ya Kwale ziko shule hizo wanazozitaka ziwe kwenye mfumo wa kisasa na ziwe za gorofa na kidimbwi cha kuogelea. Aidha, vijana wamesema kwamba hawataki kudhulumiwa, wanataka shule ijengwe kama ilivyokuwa kwenye ramani ya kwanza, na pia vile vile wamesema kwamba wale wa China wakipiga baruti wanaumiza wakazi hao.
Hii katika Kwale County ziko kila mahali na zinajengwa kama vile Mpirani, kuna primary na secondary ni ya ghorofa. Tunataka tujengwe shule ya waya, babu waya ya kuku na zile nguzo. Na hii shule ilikuwa imepangwa ile plani ya kwanza ni ukuta, fence na swimming pool hiyo hapa.
Kama venye MCA wetu hii issue yenye endelea hapa hajui, kama sisi vijana wa Kasemeni ward kitu hatuwezi kubali. Alafu kwanza mshahara hata hatujui ni ngapi na ni kwetu. Na watu wanaleta matinga hatuelewi, na mashamba ni yetu. So vitu kama hivyo sisi kama wanatuletea nini nini, sisi hatutaki, na kama ni vita vita.
Mambo ambayo yanaweza kuninini ni shule ile ambayo nataka kujengewa, inajengwa shule ingine ambayo sio hiyo niliyopewa. Na tukakataa kansela, tukaja na mkutano tukakataa hiyo mapu yao ili watujengee hii shule ambayo inatakikana.
Omar Matano naripotia kutoka runinga Fix, kaunti ya Kwale.